Amina. Basi asubuhi ya leo ninao ujumbe unaosema kwamba sababu zitakazokufanya upewe taji ya haki. Sababu zitakazokufanya upewe taji ya haki. Tutakwenda kusoma katika ile Timotheo wa pili sura ya 4, tutasoma ule mstari wa 6 na mpaka ule wa 8. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari ule wa 6 lakini mpaka ule mstari wa 8 tasoma hapo. Kwa maana mimi sasa namiminwa, na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Kama nilivyosema, jumbe wetu naitwa kwamba sababu zitakazokufanya au zitakazokufanya au zitakazonifanya kibinafsi, unaweza kuandika zitakazonifanya nipokee au nipewe taji ya haki. Tunaona kwamba maana ya neno haki hakuna mtu asiyeelewa, wote tuna maana ya neno kupewa, wote tushapokea vitu toka watoto wadogo mbalimbali, tunaelewa.
Timotheo wa pili ina sura 4.
Lakini maana ya neno taji ni neno ambalo ni maarufu sana, linaeleweka.
Timotheo wa pili ina sura 4 ambayo tunaona kwamba mtumishi wa Mungu katika ile sura ya kwanza, mtumishi wa Mungu Mtume Paulo anaongelea, anatoa shukrani zake kama kwa na kutiwa moyo.
Ni neno ambalo ni kitu ambacho walikuwa wakivikwa wafalme, kilichokuwa kimetengenezwa kwa vito vya thamani. Alikuwa anavikwa kuonyesha heshima yake kama mfalme wakati huo, wafalme waliotawala.
Na katika sura ya pili tunaona kwamba Mtume Paulo anasisitiza juu ya watu kuwa askari mwema wa Kristo.
Na leo kuna watu wanavikwa mataji, lakini kuonyesha tu heshima fulani kwa mtu yule ambaye atakuwa amevikwa lile taji.
Lakini ukienda kusoma ile sura ya tatu utaona Mtume Paulo anazungumzia juu ya hatari ya siku za mwisho.
Tuna
Hapa ndipo anapodadavua mambo mengi. Anasema watu watakuwa ni wenye kujipenda wenyewe, watu wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Lakini anaonyesha jinsi ambavyo watu watakuwa na kiburi, watu watakuwa ni wenye kujisifu, wasiotii wazazi wao. Anaongea mambo mengi katika sura hiyo, akionyesha kwamba siku za mwisho zitakuwa ni siku za aina gani. Ukisoma pale utaona. Lakini katika sura hii ya 4 ambayo tumeisoma, tunaona kwanza anaanza na maagizo kwa mtoto wake Timotheo. Mtume Paulo alikuwa anampa Timotheo maagizo ya mwisho mwisho, baada ya kuwa anakaribia katika nyakati zake za mwisho mwisho, baada ya kuwa ametumia ule mstari wa kwanza katika ile sura tuliyoisoma, anamwagiza Timotheo mbele za Mungu na mbele za Yesu atakaye wahukumu walio hai na walio kufa. Kwamba mbele anapotoa maagizo hayo anamwambia Timotheo, tuko mbele za Yesu ambaye atakaye wahukumu watu wote walio hai na walio wafu. Lakini ukiendelea kusoma utaona anazungumza juu ya habari za kuhubiri Injili. Anamwambia hubiri neno la Mungu. Kwa sababu gani ahubiri neno la Mungu? Na anamwambia awe tayari wakati unaofaa na wakati usiofaa, wakati wote awe tayari kwa ajili ya kuhubiri neno. Lakini unapoendelea kusoma anamsisitiza kwamba ukemee, ukaripie, uonye. Anasema ufanye kazi ya mhubiri. Yaani kuna mambo ambayo yatajitokeza asiache kama yalivyo, kwamba aonye, akemee, akaripie. Lakini anamwambia pia awe mvumilivu katika mafundisho anayofundisha. Bwana Yesu asifiwe. Naona kwamba anapoendelea huyu mtumishi wa Mungu katika mistari mingine anamwambia kwamba zitakuja nyakati ambazo watu watayakataa maneno ya uzima, na hizo nyakati ndio nyakati hizi za leo ambazo tunaona kwamba watu wamefika mahali wamegeukia hadithi za uongo, kama alivyokuwa amesema.
Wafalme waliotawala. Na leo kuna watu wanavikwa mataji, lakini kuonyesha tu heshima fulani kwa mtu yule ambaye
Atakumbushana mambo mengi, lakini lazima tukumbushane kwamba sisi duniani tunapita. Kwa hiyo ili kwamba tuweze kwenda kupokea taji ya haki baada ya maisha haya duniani, nini kifanyike? Jambo la kwanza, tasoma katika ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema kwamba nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Jambo la kwanza kabisa ni kuvipiga vita vilivyo vizuri. Jambo la kwanza kama unaandika ni kuvipiga vita vilivyo vizuri. Tunaona Mtume Paulo anapozungumza habari hizi anasema amevipiga vita vilivyo vizuri. Ina maana alishindana na dhambi, alikuwa mwanadamu kama sisi tulivyo, na alikuwa anaishi katika ulimwengu huu wenye majaribu, wenye mapito. Alikutana na mambo mbalimbali na vishawishi mbalimbali ambavyo yamkini vingeweza kumtoa. Akashindana, akapambana, akapigana na dhambi. Hakukubali dhambi mwangushe au arudi nyuma. Alisimama imara. Anaposema maneno haya anamaanisha kwamba naye alikuwa ni mwanadamu, alikutana na ambayo sisi tunakutana nayo leo. Leo tunakutana na changamoto mbalimbali ambazo zinataka kututoa kwenye mstari, lakini huyu mwenzetu ambaye anasema maneno haya anasema kwa ushindi, alisimama na akapambana, akapigana na kuanguka, na ndio maana natamka kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kwamba tuweze kuvikwa hiyo taji yake, lazima kupigana. Hakuna mazingira ambayo atakufanya uweze kuipata hiyo taji ya haki, ni mpaka pale umepambana. Tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, adui yupo, hajalala, bado yuko macho, na siku zote anatuwinda. Neno la Mungu nasema kama simba angurumaye akimtafuta mtu mmoja aweze kumeza. Kwa hiyo ni sisi kuwa macho, kuendelea kupambana, kuendelea kupigana pasipo kukata tamaa, kwamba yupo Mungu, yupo Roho Mtakatifu, yuko pamoja na sisi. Yeye aliyemshindia Paulo, aliyemwezesha katika mazingira ya dhambi, huyo ndiye ambaye atatuwezesha sisi, ndiye ambaye atatusaidia sisi, ndiye ambaye atatutia nguvu. Huyo Roho Mtakatifu aliyemwezesha Mtume Paulo. Unaposoma katika ile Mwanzo sura 39 mstari wa 6 mpaka mstari wa 12, Mwanzo sura 39, Mwanzo chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Na Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Ikawa akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Tunaona mazingira ya Yusufu yalikuwa ni mazingira ya kutenda dhambi, na alikuwa ni mahali ambapo palikuwa na vishawishi katika nyumba ya mfalme, na malkia akiwa mahali hapo, na huyu malkia ndio alikuwa akimpenda. Lakini tunaona katika mazingira yale, kama mazingira ambayo wewe uko, yamkini ni kazini, yamkini ni ofisini, yamkini kwenye biashara, yamkini kwenye kazi yoyote, au uko Zeze. Alipokuwa anafanya biashara ya mkaa, siku moja akaja mdada mmoja, mama mmoja. Yule mama kumbe alikuwa anampenda yule baba. Huyu baba alikuwa ameokoka, alikuwa hajaoa, lakini alikuwa ameokoka na mpenda Yesu. Huyo mama alipofika amenunua mkaa, sijui anafuata chenji ndani. Yule mama akamfuata kule kule ndani, alikuwa kumefuata chenji. Alipokuwa kule ndani,